Wasubiri wimbo wetu na Mwamengo we.
Piga kazi baba, piga kazi baba.
Kupiga kura, kwa sababu kuna hadithi moja ipo wanasema Alex kapita bila kupingwa. Mama Samia anahitaji kura yako kwa wingi na Baraka Mwamengo anahitaji kura yako kwa wingi, kwa sababu wote hao bila nyinyi kunyanyuka kwenda kuwapigia kura ni kazi bure. Niwaombe wana Mwanganyanga, mimi sitaki kukupiga magoti kwa sababu nikipiga magoti naweza nikaanguka. Mjitokeze kwa wingi tarehe 29, mumpe kura za ndio Mama Samia, mumpe kura za ndio Baraka Ulimboka Mwamengo, na mumpe kura za ndio ndugu yangu Alex Bonge. Hapa Alex rafiki kaoa kwangu, kwa hiyo ni mtu wangu. CCM oye!
Haya, ndugu wananchi, ngwa zenu wagombea wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yenu na mwanenu kwa majina naitwa Baraka Ambindwile Ulimboka Mwamengo, mgombea ubunge wa jimbo la Kyela. Ndugu zangu wana Mwanganyanga, kabla ya kwanza kuomba kura za rais wetu mpendwa na la mgombea wa urais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, naomba niseme machache kwa nini tunamwombea Mheshimiwa Rais na mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wana Mwanganyanga, nyie mmefaidika sana na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5 iliyopita na miaka ya mama yetu na rais wetu na mpendo wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mtakumbuka Kyela Sekondari zimeletwa pesa pale kwa ajili ya kuendeleza majengo yaliyokuwepo, mpaka sasa hivi anaendelea kujenga kwa kiwango kikubwa na madarasa mazuri ambayo yanapendeza, kila mmoja akiyaona yanapendeza. CCM oye! Ndugu zangu wana Mwanganyanga, mtakumbuka pale palikuwa na changamoto ya vyoo kwa watoto wetu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeleta fedha na tayari majengo yale yamekamilika na mengine yako hatua za mwisho pale shule ya Kyela Day. Lakini ndugu zangu, mnakumbuka barabara ya kwenda Olofea pale ya lami imeshatengenezwa. CCM oye! Wana Mwanganyanga mnafaidika. Lakini pamoja na hayo, tunamwombea kura Mheshimiwa Rais, tunamwombea kura Dr. Samia, tunamwombea kura mpendwa wetu, mama yetu, mgombea wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa amefanya mambo makubwa ndani ya wilaya ya Kyela. Wana Mwanganyanga wengi hapa ni wakulima, tunazunguka pamoja na kuwa tunakaa mjini, lakini pia ni wakulima. Mnakumbuka serikali ya Chama cha Mapinduzi inatoa ruzuku kwa mbolea zetu ambazo tunazipata. Badala ya kununua mbolea zaidi ya 150,000, sasa hivi tunanunua mbolea kwa shilingi 70,000. CCM oye! Ndugu zangu wana Kyela na wana Mwanganyanga, mnafahamu Kyela hii sisi tuna zao la kokoa, hata kama tuko mjini, lakini tukulinga kwa sababu ya mikoko. Mnafahamu kokoa zilikuwa zimepanda bei, ilifika shilingi 32,000. Juzi tu Mheshimiwa Rais na mgombea wetu wa kiti cha urais alivyosimama pale Mbeya akatuahidi kwa Kyela naenda kujenga kiwanda kikubwa, kiwanda cha mfano cha kuchakata kokoa yetu na kuiongezea thamani. CCM oye! Sasa zao la kokoa litakuwa ni la mfano kwa kiwanda cha kwanza cha kuwekwa thamani ili kuongeza thamani zao letu la kokoa. Wana Mwanganyanga pia mfahamu kabisa serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia rais wetu na mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, kulikuwepo na barabara iliyokwama kutoka Ibanda Mbeya. Niliomba jambo moja kubwa la barabara hiyo, lakini nikaomba fidia kwa ajili ya wananchi ambao wameguswa na barabara hiyo. Tunaishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi, tayari fedha zimeletwa, tayari zaidi ya shilingi bilioni 2 zimeletwa kwa ajili ya kufidiwa wale ambao wameathirika na ile barabara. CCM oye! Ndio maana wana Mwanganyanga tunasema tuna haki na wajibu wa kumwombea mgombea wetu wa urais kura za ndio, kura za kishindo na kura za heshima. Ndugu zangu, hatuwezi tukasema Kyela peke yake tukampa Mheshimiwa Rais. Tuna mafiga matatu. Tukumbuke, tumpe Mheshimiwa Rais mgombea Chama cha Mapinduzi, tumpe mgombea ubunge Baraka Mwamengo, tumpe Alex Bonge akanalemu nkuru kwangu.
Shemeji yangu, ndio maana hata mwili anaongezeka unakuwa jumba mara nyingi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wana Mwanganyanga, Kyela tumefaidika na jengo la mama na mtoto kupitia serikali ya awamu ya sita. Tumuongeze miaka mingine mitano Mheshimiwa Rais na mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Pale zimeletwa zaidi ya bilioni 5 kwa ajili ya kuboresha huduma mama na mtoto. Wote tunaona hatutakiwi kuendelea kupapasa macho. Lakini pia serikali ya Chama cha Mapinduzi imeendelea kutoa mikopo kwa wakina mama, imeendelea kutoa mikopo kwa kina wa vijana, kwa watoto na wasiojiweza. Wale watoto wasiojiweza wameendelea kupata elimu pale inapowezekana ya bure, lakini elimu ya bure kwa wanafunzi wote kutoka darasa la kwanza mpaka kidato cha sita wanapata elimu bure. Hiyo ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mtafahamu pale Kyela Day tuna watoto wasiojiweza na watoto wenye mahitaji maalumu wameendelea kusoma kwa upendo mkubwa. Ndugu zangu wana Mwanganyanga, sitakiwi kusema mengi hapa kwa sababu mlinipa heshima ya kura nyingi, lakini pia mengi tumeyafanya kupitia kampuni yangu Mwanganyanga, mmefaidika. Sina haja ya kuyasema. Kilomita zile za barabara nilizolima kwa kujiongeza kutoka kwenye kampuni yangu CCM oye! Mnazijua barabara ya kwenda Itungiloji tumelima. Tumeendelea kuboresha na kushirikiana na walimu kutoa bonus kwa wanafunzi wanaopata A ya hesabu. Kyela Day imefaidika katika matokeo ya kidato cha 4 na matokeo ya kidato cha 6. Kyela Day ni miongoni mwa shule ambazo zimefaidika. Tuwahimize vijana, tuwahimize watoto wetu wasome. Mwanenu sitaacha kutoa A za hesabu shilingi 100,000 kupitia kampuni yangu. Sitaacha kutoa ile bonus ya A ya kidato cha 4 na A ya kidato cha 6 kwa mwanafunzi anayepata A, na mtoto anapata shilingi 80% ya fedha hiyo. Mwalimu wa somo anapata shilingi 20% ambao sawa na shilingi 20,000 kwa kila somo. Mwaka uliopita wa masomo tumetoa zaidi ya shilingi milioni 5 kutoka kwenye kampuni yangu kwa ajili ya zawadi ya watoto wetu ndani ya wilaya Kyela. CCM oye! Hayo ni mambo ambayo yanaenda kufanyika, lakini tukuchagua Chama cha Mapinduzi. Watoto wadogo na watoto wetu tuwahamasishe waende shule wakasome, kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya mama yetu imeendelea kutoa elimu bure kutoka darasa la kwanza mpaka kidato cha 6. CCM oye! Lakini Mheshimiwa diwani na mgombea wa udiwani amesema mengi juu ya kata hii. Leo nilikuwa nacheka pale, anasema hata vifaa vyangu viko ndani ya kata hii. Ni kweli kabisa. Kwa hiyo tutaendelea kupeana ushirikiano mkubwa, tutaendelea kupeana ushirikiano mkubwa ili tuweze kukamilisha miundombinu ya baadhi ya barabara ndani ya kata yetu ya Mwanyanga. CCM oye! Mwanganyanga safi! Mimi sipendi leo niite Mwanganyanga lile jina lingine walikuwa wanaita. Naamini Mwanganyanga inaenda kuwa Mwanganyanga ya kweli ambayo mbunge itaifanya kama ni sehemu ya familia yake. CCM oye! Kwa sababu kwa mbunge na kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu wana Mwanganyanga, naamini mna maamuzi mnayo, akili mnazo na uwezo mnao. Tuende tarehe 29 tujitokeze kwa wingi. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana, kwa kuwa naamini tunaenda kupata kura za kishindo. Ngobasoma ba tata, ngobasoma ba mama. CCM oye! Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Kura kwa Chama cha Mapinduzi.